2G ikaanza Finland ndani ya Nokia Siemens, inasemekana hivyo. Sasa tumeona kwamba frequency ambazo walitumia ni 800 megahertz hadi 1800, ambapo tukirudi kule nyuma kabisa kwenye topic za nyuma tuliona kwamba kwenye UHF, ultra high frequency, UHF radio bands, tuliona zinatumia kuanzia 300 megahertz, frequency zake hizi radio waves zinakuwa 300 megahertz hadi 3 gigahertz. Kwa tunaona kwenye 2G inaingia kwenye hii bendi ya UHF, ultra high frequency band. Sasa kama ulitumia simu za 2G, kama ulitumia system za 2G, tukumbuke Ulaya ilianza miaka 1991. Hizi simu Finland ndio walianza kutumia. Kwa Tanzania hii nadhani simu ya kwanza ya mkononi zimechelewa sana. Watu wengi wameanza kutumia simu za mikononi miaka ya 2000 kama sikosei. Walikuwa watu wachache wachache kuanzia 2002 na 3 na 4, 2005 wakawa watu wengi wengi. Kwa sisi Tanzania kunakuta kwenye miaka ya 2000, 2005 ndio angalau kidogo tukaanza kuwa na 2G. Simu zile za Nokia enzi hizo, Motorola. Kama ulikuwa kwenye zile simu ukiangalia zilikuwa ukiwasha kama internet inaleta karama ka 2G, yani second generation. Sasa hii 2G ina teknolojia zake chache. Hawa GSM waliweza kutengeneza teknolojia nyingine chache ambazo zilikuwa zinaongeza, yani zinaongezeka speed. Kwa mfano kuna 2.5G, 2.5G, au kama ushaisikia kuna kitu kinaitwa GPRS, General Packet Radio Services. Nadhani hii term itakuwa sio ngeni kwako. Bila shaka ushawahi kusikia GPRS. GPRS kirefu chake ni General Packet Radio Service. Hii ni 2G technology ambayo ilikuwa developed na hawa GSM, European Telecommunication Standard, yani ETSI. Na hii ni organization ya viwango vya mawasiliano Ulaya. Hawa GSM waliweza kudevelop kitu kingine ambacho kinaitwa GPRS, GPRS network. Hii GPRS network nao ni 2G technology, lakini ilikuwa advanced zaidi. Hii wakaja kuita ni 2.5G. Sasa GPRS network ilileta mapinduzi kwenye mawasiliano ya internet kwenye simu. GPRS ilileta mapinduzi ya mawasiliano ya internet kwenye simu. Kwa nini? GPRS iliundwa specifically kwa sababu ya kusapoti data zenye uwezo mkubwa. Specifically iliundwa na GSM, yani GSMA. GSMA maana yake GSM Association. GSM ni Global System for Mobile Communication Association, Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo GPRS iliundwa na GSMA kwa lengo la kuongeza au kuwezesha mawasiliano makubwa ya internet kwenye simu. Kwenye miaka 1995 kama sikosei, GPRS iliweza kuwa introduced. Jamani, sio GPS, ni GPRS. GPRS ni 2G technology, GPS ni kitu kingine kabisa. Global Positioning System. Hii GPS hata haina uhusiano kabisa na generation za system. Hii ni system tu nyingine ambayo ina uhusiano na mambo ya location GPS. Ndio maana ukiwacha juu kama ni GPS itakupatia location kwamba uko wapi, latitude ngapi, longitude. Kwa hiyo ninaposema GPRS jamani, usichanganye. GPRS hii teknolojia nadhani kwa Wakongo mshaisikiaga sana, au zamani ulikuwa unakuta pengine Kwambia tunakuuzia modem ambayo ina support GPRS, au unafungua simu unakuta umenunua simu unakuta imeandikwa inaweza kusupport GPRS. Ukikuta imeandikwa GPRS na kujua hivyo, anasema hii internet yake ina speed kubwa. Sasa hii GPRS ilikuwa developed na hawa GSMA, yani Association ya GSM, kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya mawasiliano ya internet kwenye simu. Hii ni 2.5G miaka 1995. Ilichokifanya hii GPRS, sasa kwa sababu sijaelezea sana technical kule kwenye GSM kule nini vinaunda, ila tu nimeelezea kwamba ilikuwa inatumia kitu inaitwa time division multiple access, kwamba kwenye channel moja mnapita watu wengi bila kucollide, kwa kuwa mnatenganishwa kwa kamuda kafupi sana, ambako wewe huwezi ukajua umetenganishwa kutokana na uwezo wa masikio ya binadamu hayawezi kudetect. Unaona? Yes. Hii ndio GSM. Sasa waliongeza kakitu kule mbele kwenye ile internal infrastructure ya ndani, waliwezesha, waliongeza ka hardware au ka system ambako kana support zaidi data. Hako ka system kalikuwa kanafanyaje kazi? Technically wanasema kalikuwa kana uwezo wa kutumia channel ambazo zipo idle. Sasa nitawachanganya zaidi. Wewe jua tu kwamba hii GPRS iliongezea ka hardware ambako kana uwezo wa kuaccommodate watu wengi kwa sekunde. Jamani, data kwenye mawasiliano sio kitu ambacho unaweza kukishika. Kwenye mawasiliano au kwenye simu au kwenye kompyuta, ukiona teknolojia fulani ina uwezo wa kutoa data ya spidi kubwa sana kwa sekunde, maanake hiyo system kwenye chaneli yake ina uwezo wa kuaccommodate user wengi kwa sekunde, au ina uwezo wa kuchukua data nyingi kwa sekunde bila kuwa na mgongano, yani tunasema collision au kuwa mixed. Sasa GSM yenyewe ndio ilitumia hiyo teknolojia kwamba watu wengi mnaingia kwenye channel bila kucollide kwa kuwa mnatenganishwa kwa kamuda kafupi ambako masikio hayawezi kudetect. Kwa hiyo kunakuwa kuna circuit ambayo inaitwa kisabu cha kuhakikisha kama watu 1000 wote mnaingia kwenye channel moja bila kucollide, lakini kila mtu akipewa ka interval kafupi sana kakuwa kwenye hiyo channel bila yeye kujua kwamba alikuwa ametolewa kwenye hiyo channel. Sasa GPRS iliongeza uwezo wa data, GPRS, General Packet Radio Service, hapo ni 2.5G. Na baada ya GPRS ikaja system moja inaitwa EDGE. Yaani kwenye hizi simu ukiswitch 2G, ukiswitch 2G only, utaona pale kwenye ile alama ya mnara pana fluctuate, mara imekuja 2G, mara imekuja herufi ya E. Ile herufi E, ukiona herufi E imekuja kwenye kile kibaa cha status ya mtandao kwenye simu yako, ile ni EDGE. EDGE technology ambayo ni 2G technology. What is EDGE? EDGE ni kifupi, yani EDGE. EDGE ni kifupi cha Enhanced Data Rates for GSM Communication. Ndio kirefu cha ile alama E. Ile E unayoiona kwenye simu ni kifupi cha neno EDGE, EDGE technology ambayo ni 2.75G. Sehemu nyingine hadi wanaita 2.9G, lakini basically technically ni 2.75G. Hii kwa lugha nyingine EDG, Enhanced Data Rates for GSM Communication. Enhanced Data Rates au sehemu nyingine wanasema Enhanced GPRS, yani GPRS iliyokuwa advanced. Kwa baada ya GPRS ndio ikaja hii teknolojia ya EDGE ambayo yenyewe theoretically ilikuwa ina uwezo wa kusupport data hadi kuanzia kwenye 200 kbs, yes, hadi 1 Mbps.
Not less than 200 kbps, 100, tuseme kuanzia kwenye 100 kbps, yani kilobytes per second, 200 kilobytes per second, lakini haiwezi kazidi hata siku moja, EDGE hata siku moja haiwezi kazidi 1 Mbps hata ikiwa vizuri vipi. Kwa hiyo hiyo ni 2G technology. Kwa hiyo ni summary. 2G technology ilileta mapinduzi ya nini? Ya simu kama tulivyozungumzia. Kwanza iliweza kuaccommodate watu wengi kwa muda mmoja. Yaani unakuta kwa mfano kama kijiji kizima au mji mzima unatumia minara michache kuweza kuchukua user, yani kwenye mnara mmoja wanaweza waka accommodate watu wengi kwa kutumia teknolojia ya GSM ambayo tulisema walitumia nini? Time division multiple access, yani kwenye channel moja wanaenda watu wengi bila kucollide kwa kutumia kuwagawanya kwa muda. Yaani mtu anatumia channel kwa muda fulani anatolewa, lakini akati. Sasa nini kitatokea ile kwenye hii teknolojia, nini kinachotokea? Kwa mfano ikiwa watu wengi ambao, kumbuka tulisema kuna kifaa ambacho ndio kinafanya hiyo time ambacho nacho kina ability yake, yani kina uwezo wa sasa ikitokea kumekuwa kuna watu wengi sana zaidi ya uwezo ile system ambayo inawagawanya, yani inawatoa na kuwaweka kwenye channel, kinachotokea mtu akipiga hatapata network hadi watu wapungue. Tupo jamani, GSM technology. Kile kifaa kinachofanya hiyo kazi, kinachofanya hicho kisago kinachozunguka kwa spidi kali sana ya kuwatenganisha watu, kikishafikia maximum ya kuaccommodate watu fulani, wakizidi idadi kubwa ya wale watu, kile kifaa kinakuwa hakiwezi kuaccommodate watu wengi. Ndio ile sasa mtu anapiga simu, wanasema call drop, yani simu unapiga lakini inashindwa kuingia kwenye network, kwamba channel imeshajaa kiasi kwamba hata kile kifaa kinachofanya hiyo time division, yani kwamba watu wengi kutumia channel moja, lakini anawekwa anatolewa anawekwa anatolewa kwa spidi kali, inakuwa ni zaidi ya uwezo wa ile system. Kwa GSM iliongeza idadi ya watu. Pia kwenye GSM zilikuja teknolojia nyingine kama message, uwezo wa kutuma message ya simu, message ya kawaida SMS, ambapo tulisema message ya kwanza ilitumwa mwaka 1992. Yule jamaa tulikuwa tunasema Dr. Neil Papworth ambao tulimuona jana kwenye topic jana, tulisema Dr. Neil Papworth tarehe 3 mwezi wa 12 aliweza kutuma message ya kwanza kwa kutumia simu. Jamani, ni message ya kwanza kwa kutumia simu ya mkononi tulituma tarehe 3 mwezi wa 12 1992. Kwa hiyo GSM ni teknolojia ya simu ambayo pia iliweza kufanya haya mapinduzi. Pia GSM iliweza kuja kuleta uwezo wa mtu kutumia internet akiwa ameshika ndani ya simu yake. Tumeona kuna hiyo GPRS technology ambayo iliongeza uwezo wa nini, wa data kwenye simu. Pia GSM ilileta mapinduzi makubwa sana. Baada ya ujio wa GSM kulikuwa kuna uwezekano wanasema kufanya international roaming. International roaming, mimi nipo Tanzania nampigia mtu aliye wapi, aliye Kenya, lakini network zina uwezo wa kufanyeje, wa kuaccommodate hiyo process. Yaani network iliyo Tanzania ina uwezo wa kufanya kazi na network iliyo Kenya. Kwenye 1G hicho kitu kilikuwa hakipo possible. Haya mambo yameanza kuwa possible baada ya uwepo wa 2G ambayo inatumia GSM technology. Unampigia mtu aliye Marekani, unampigia mtu aliye popote pale. Hayo mambo yamekuja kuwa possible baada ya ujio wa 2G technology. Kwa hiyo bara la Ulaya limefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya mawasiliano. Basically 2G ndio iliyoleta mapinduzi ya mawasiliano ya simu.
Tukitoka 2G tuje kwenye 3G technology. 3G technology, what is 3G? 3G ni kifupi cha third generation, 3G. Ile ni 3 ni 3 G generation, ni third generation. Third generation imeanza kuja kuwa practical used miaka ya 2001 kama sikosei. Hii karne ya pili ndio imeshuhudia ujio wa 3G. Sasa 3G, shirika la mawasiliano la Umoja wa Taifa, yani ITU, International Telecommunication Unit, basically kuanzia miaka 1980 lilishaanza project ya kuangalia uwezekano wa network ambayo itatumika dunia nzima miaka 1980 na kitu. Na inasemekana kwamba ili shirika la Umoja wa Mataifa ITU, International Telecommunication Unit, lilitumia zaidi ya miaka 15 kutengeneza hii standard. Sasa 3G network basically ilikuwa inatumia frequency za kuanzia 1.6, yani frequency zake, yani mawimbi ya radio ambayo ilikuwa ikiyatumia ni kuanzia kwenye 1.6 gigas up to 2.2 gigas. Hiyo ni range gani jamani? Bado tunaingia kwenye UHF, ultra high frequency, ambayo ni tulisema ipo kwenye 300 megas hadi to 3 gigahertz. Kwa 3G ilikuwa developed na International Telecommunication Unit, standard zake walitengeneza protocol. Kuna jamaa moja ambao anaitwa 3GGP, yani Third Generation Project Partnership. Hawa jamaa ilikuwa ni ushirikiano wa nchi zisizopungua 7 ambazo zilikaa kwa pamoja, ambazo ndio hawa kwa kutumia standard ambayo shirika ITU, International Telecommunication Unit, walizitoa, wakaweza kutengeneza protocol za 3G. Basically 3G ina uwezo wa kuaccommodate, network ya 3G ina uwezo wa kuaccommodate watu wengi zaidi kwa sekunde kuliko network ya 2G, na pia ina uwezo mkubwa wa data kuliko 3G. Sasa kwenye 2G tulisema kwenye channel moja watu wanatenganishwa kwa muda. Walichokuja kufanya hawa kwenye 3G ili kuweza kuaccommodate, yani kuweka watu wengi kwa sekunde, walikuja kutumia kitu kinaitwa CDMA, Code Division Multiple Access. Hii ni nini? Inachofanya hii, kila user anapewa alama, yani kila mtumiaji anapewa alama. Ile alama inakuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo mnaingia tu kwenye channel wote, lakini kila mtu anakuwa ana alama yake. Kwa hiyo mnakuwa hamna uwezo wa kuchanganya. Ngoja nikutolee mfano. Walichofanya hawa, mfano mpo kwenye chumba mnapiga story, mpo watu wengi, mkiwa mnatumia lugha moja, mkianza kuongea mtapiga makelele, hamwezi kuelewana. Lakini mkiwa kila watu waliokaa kwenye hicho chumba wanatumia lugha tofauti, yaani mimi nipo na mwenzangu naongea Kihehe na Kihehe, mwingine pembeni anaongea Kifaransa na Kifaransa, mwingine anatumia Kihindi kwa Kihindi, kila watu wataelewana kivyao na hawataweza kuchanganyana. Sasa hizi kwenye 3G wakaweza kuweza kutumia kitu cha mfano kama huo kinacho CDMA, Code Division Multiple Access, kwamba kila user anapewa alama afu anaingia kwenye system.
Mbele ya mawasiliano, mawasiliano yanafika kwa intended user tu, kwa sababu sehemu mawasiliano yanapotumwa na yanakopokelewa, kule yanakopokelewa yataenda kwa intended user ambaye kodi zake zina, yani alama zinafanana, yani wenye alama zinazofanana tu ndio wale ambao wanaweza kutambuliwa. Wenye alama ambazo hazifanani hawatambuani. Kwa hiyo hata kama yakija mawimbi mengi sana kwenye simu, mawimbi yale ambayo alama zake zinafanana, tunasema kodi, ni yale tu ambayo yatakuwa understand, ni yale ambayo yataeleweka. Kwa hiyo basically kwenye 3G watu wengi wanatumia channel bila kuchanganyana kwa kutumia teknolojia ambayo inaitwa CDMA. Kwa hiyo basically kwenye 3G kunakuwa kuna kifaa ambacho kinakuwa kina hiyo kazi au kinakuwa kina hicho kisabu cha kuweza kugawa kodi kwenye sehemu, kwenye transmitter na kwenye receiver, ambacho kinaweka kodi, yani yale mawimbi, kila user, kila frequency inayokuwa emitted inapewa nini? Inapewa kodi, inawekewa alama kiasi kwamba ikienda kwenye channel inatumia tu channel yote bila shida, na mwingine akija kwenye channel naye anatumia channel yote bila shida, wanachanganywa humo wote, kwa sababu kila mtu ana alama yake, hawezi akapotea. Tupo na tumesema frequency zake ni kuanzia 1.6 hadi 3 hadi 2.5. Hii tumesema ilikuwa launched kwa mara ya kwanza kwenye karne ya pili miaka 2000, kuanzia 2000 na sasa kwenye 3G ambao tumesema walioitengeneza hii 3G ni jamaa mmoja ambao wanaitwa 3GPP, yani ni third generation project partnership, ndio ambao waliweza kutengeneza protocols au standard za mawasiliano ya 3G. Sasa 3G pia inatumia digital signal kama ilivyo 2G. Sasa kwenye 3G tuna teknolojia ambazo zipo hapo katikati. Kuna moja inaitwa, kwa mfano kama ukiwasha simu yako, ukiwasha simu ukiweka kwenye 3G mode utakuja kuona inabadilika. Kuna muda inaandika 3G, kuna muda inaandika H, kuna muda inaandika H plus. 3G ni ile 3G initial ambayo wenyewe wanaita 3G UMTS, Universal Mobile for Telecommunication System. Sasa basically theoretical speed ya kwenye 3G hii ni kuanzia kwenye, inakaribiana sana na ile ya kwenye EDGE. Hii 3G theoretical speed yake ipo in terms of Mbps. Wakati tuliangalia kule kwenye 2G basically ilikuwa kwenye kbps, yani kilobyte per second. 3G theoretical speed yake ni kwenye Mbps, inakuwa nia Mbps kuanzia kwenye 200 kbps hadi 2 Mbps. Basically iliweza kufika hadi 28 Mbps. Kwa mfano ile pale H plus. H plus theoretical speed yake inakaribia 30 Mbps, yani 30 megabyte per second. Sasa ile alama ya H kirefu chake ni HSPA, ni 3G technology. Ile ni 3.5G. Ukiona H kwenye simu yake hiyo maana yake ni 3.5G. Yaani maana yake baada ya 3G, 3G ikaongezewa uwezo kidogo ikawa 3.5G ambayo huwa inafupisha kwa kirufi herufi H. Yaani maana yake ni teknolojia ya HSPA.
HSPA kirefu chake ni high speed packet access. Baada ya hapo kuna H plus. H plus maana yake ni evolved au enhanced HSPA. Tulisema HSPA ni high speed packet access ambayo ni 3.5G, ambayo alama yake ni H. Kwa hiyo H plus ni evolved high speed packet access. Kwa hiyo basically ukiandikiwa 3G ni speed ya kawaida, ukiandika H ya kawaida maana yake ni 3.5G technology ambayo tulisema ni HSPA technology. Ikikuandikia H plus maana yake ni HSPA evolved au enhanced HSPA, yani ni 3.5G technology ambayo imekuwa kubwa zaidi. Sasa HSPA wanasema basically theoretical rates zake ni up to 30 Mbps, japo kuna factor nyingi za kimazingira na factor nyingi za idadi ya watumiaji na factor za hali ya hewa ambazo zinaweza zikakufanya usifikie nini theoretical speed. Kwa hiyo basically tumekuja kuona 3G ilikuja kuwa na speed kubwa kuliko 2G. Pia kuna kitu kinaitwa latency. Latency ni muda ambao kati ya kifaa na kifaa kina respond. Kwenye 2G latency yake ni kubwa, yaani vifaa vinavyowasiliana kwenye 2G, yani kwa mfano kifaa cha kwanza kinapowasiliana na kifaa kingine cha pili, kwa mfano simu moja na simu nyingine, zinatumia muda mrefu kurespond kuliko kwenye 3G. Ambayo basically nadhani ilikuwa ni kwenye 400 millisecond. Kwenye 3G inapungua kidogo hadi kwenye 100 huko. Yes. Yaani kuna kamda kafupi zaidi kati ya kifaa na, yani ukitumia simu na simu kurespond vinatumia muda mfupi zaidi. Kwa hiyo 3G ilikuja na hizo advantage nyingi. Pia kwenye 3G kwa sababu tulikuwa tuna spidi kubwa ya data, kuliweza kuja kuongezeka, kulikuja kuwepo kwa possibility ya vitu kama video conference. Yeah, kwa sababu tuna data kubwa ambazo zinasafiri kwenye 3G. Kwa hiyo ugunduzi au ujio wa 3G uliweza kuja kuleta vitu kama video conference, uliweza kuja kuleta vitu kama social networks zilikuja kuexpand zaidi. Simu zenye uwezo mkubwa wa internet kama hizi smartphone zilikuja kutokea sana kipindi cha 3G kuanzia miaka 2000. Social network kama Twitter, Facebook, WhatsApp pia ziliweza kuwa supported kwa sababu 3G ilikuwa ina uwezo mkubwa. Video conference. Pia kulikuwa kuna vitu vinaitwa MMS. MMS maana yake ni multimedia message. Multimedia message ziliweza kuja kuwezekana kuwepo baada ya kuanzia kwenye EDGE technology ile ya 2G hadi kwenye 3G technology. Multimedia message ni message ambayo ni message ya kawaida ambayo unaweza ukaituma na picha, unaweza ukaituma na sauti, yani message unaituma in terms of sauti au hata zile emoji. Emoji pia ni multimedia message au animations. Message ya animation ilikuja kuwezekana baada ya uanzio wa kuanzia kwenye EDGE technology hadi kwenye 3G. Kwa hiyo basically 3G nayo ilileta mapinduzi ya mawasiliano hasa ukizingatia kwenye nyanja za data. Jamani, kwa leo unaona tuishie hapo, tutakuja kuendelea kesho. Kwa tumeona kwenye summary kwenye 3G kuna 3G, baada ya 3G ikapata HSPA ambayo inaandikwa kwa herufi H, afu baada ya hapo ni H evolved HSPA, yani H plus. Kwa hiyo teknolojia kubwa kabisa ya 3G ni H plus ambayo kirefu chake ni evolved HSPA, na HSPA kirefu chake ni high speed packet access. Jamani, karibuni kwa series itakayofuata next. Asanteni sana.